Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamani, leo nimerudi tena kwa mara nyingine. Leo nataka niwaelezee baadhi ya vitu ambavyo watu wameniuliza. Mimi nakuja kwa niaba ya maswali ya watu. Ukiniuliza swali nitarudi kukujibu katika video inayofuata. Kuna watu wameniuliza kwamba dokta, mbona tunakuwa tunachanganyikiwa? Unaweza ukaenda sehemu nyingine, huyu akakwambia wewe unasumbuliwa na majini. Ukaenda sehemu nyingine ukaambiwa unasumbuliwa na mizimu. Mwingine anakwambia bwana wewe unasumbuliwa na uchawi. Sasa nataka ututofautishie kati ya majini, mizimu na uchawi. Je, kuna utofauti gani? Niliulizwa swali hili. Sasa mimi nataka nilijibu kama lilivyo. Ipo hivi, kuna watu wanakuwa katika maagano. Nikisema maagano, unakuta kuna mwingine nyumbani kwao walipotokewa au walipozaliwa, kwa kila mwaka huenda huwa wanakwenda kuoga labda maji katika chungu sehemu kilichowekwa. Aidha kuna wengine anakuambia kila mwaka tukienda nyumbani tunafagilia makaburi alafu tunafanya tambiko fulani. Kuna wengine tunafanya kitu hiki. Sasa unakuta mtu huyu vizazi vinakuwa vinazoleka, mwishoni wale watu tunasemaga watoto wa mjini, ujini unakuwa mwingi sana, anasahau zile taratibu ambazo toka wazee wake walikuwa wakizifanya, yeye hazifanyi. Sasa usipofanya baadhi ya vile vitu, kuna maagano fulani ambayo huenda pengine mliyaweka kwamba tukifika nyumbani baada ya muda fulani tunafanya kitu fulani. Unajua sisi wanadamu tunatembea na karama zetu. Wanadamu, kila mwanadamu ana mifumo ya majini, kila mwanadamu ana vitu ambavyo vya kwao vinamlinda, tuseme mizimu, si nini, na pia Mwenyezi Mungu yuko ndani yake. Sasa unakuta huyu mtu anakuja anaaminishwa baadhi ya vitu mjini kwamba unafanyaje kila mwaka, si ukafanya hivi ukachinje, si ukafanya haya, achana nao hayo mambo ya kizamani wamepita wazee, na achana nao. Vile vitu huwezi ukajua vitakuasili wewe, aidha vikamuasili mtoto wako kwa baadaye, kwa sababu yale maagano usipoyatekeleza, kinakuja kitu ambacho kinaanza kukutafuna taratibu. Unatafuta waganga, ndio unakuta bwana wewe unasumbuliwa na mizimu, lakini hujui mizimu ikoje. Kumbe tayari nyuma kulifanyika jambo ambapo wewe ukashindwa kuliendeleza, aidha wazazi wako walishindwa kuliendeleza, wamekuja kusababisha matatizo kwako wewe. Si umeelewa? Hii ndo maana ya kimizimu. Sasa majini walivyo, majini kuna mifumo miwili. Yule jini atakayeamua kuingia kwako kwa niaba ya kukaa kama nyumba au ya kukuendesha, kwa sababu kuna jini anaamua amekupenda, na jini ana wivu jue. Akishakupenda, mfano na jini anampenda mwanamke kwamba nataka niishi naye mwanamke huyu awe kama mke wangu. Yule jini anapoingia kwako anaanza kuendesha mifumo yako ya kimahusiano. Cha kwanza utakuta kila mwanaume anayekuja nyumbani kutoa barua anaishia barua anaondoka. Anakuja mwanaume huyu sijui afanye kitu fulani, mmekuja mwisho wa siku maneno tu kaondoka. Amekuja mwanaume huyu mmeongea naye zina nini, mmekuja siku ya kwanza ya pili mmekutana katika tendo, ndio inaishia hapo. Wengine hata katika tendo hawafikani. Unakuta mwanamke anaanza hasira kumchukia mwanaume, kila kitu, anaondoka. Huyu ni jini ambaye anakuwa ameingia na kuanza kukuharibia mifumo yako ya kimaisha wewe mwenyewe bila yewe mwenyewe kufahamu. Sawa? Lakini kuna jini ambaye yeye kazi yake akiingia kwenye mifumo yako ni kukuongoza anavyotaka yeye. Lakini sasa huyu ni wa kichawi. Kuna majini wa kichawi na kuna jini anaingia si wa kichawi. Jini ambaye anaingia si wa kichawi ni jini ambaye anaweza akaingia akakuongoza mifumo yako na akakupelekesha anapotaka katika mifumo ya mahusiano bila wewe mwenyewe kufahamu, na ukajikuta unamchukia mwanaume, unamchukia mwanamke, kila kitu kinapokwenda hakiendani. Lakini jini wa kichawi anapoingia kwenye mifumo yako, kazi yake ni kukuharibia. Mfano, mimi labda Dr. Mluguru leo nimeambiwa bana tunataka tumpige mtu fulani, tumtupie majini, huyu mtu asiweze kupata kazi. Kwa hiyo panaandaliwa baadhi ya vitu vyako vinawekwa chini, vinatengenezwa, ndio unakuja kujikuta unapigwa kazi. Ulikuwa kazini unapendwa, unaanza kurudi nyuma. Mwisho wa siku unaanza kuichukia kazi wewe mwenyewe, mara umekuwa mvivu kuamka asubuhi kwenda kazini, mara maradhi yanaanza, tatizo lina nini, kile unachokifanya hakiendi. Hili ni tatizo la jini ambayo tayari umelifanya au umefanyiwa pasipo wewe mwenyewe kufahamu. Lakini kuna mizimu ambayo naona kuna ndugu yangu anaomba kidogo kupita, inshallah pita tu. Pita ndugu yangu, pita ndugu yangu, naendelea kipindi inshallah. Na mteja wangu alitaka kupita kidogo, sasa kwa anaogopa. Umeona? Kwa hiyo kuna mifumo ambayo pengine majini wanasema kwamba bwana Huyu tunataka tumfanye jambo fulani arudi katika koo zetu. Sasa hapa nitoe kidogo somo. Kuna majini ambao wanaamua huyu fulani tunataka atufate katika koo zetu sisi, na pengine wametengenezwa wale majini wakupoteze wewe. Ndio unakuta jini sasa anamwingia mgonjwa au anamwingia yule mtu, alafu yule yule jini anaanza kumuongoza katika mifumo ya kutibu. Si umenielewa? Jini anamwambia bwana, nenda kachume mbazi, ukichuma mbazi ukifanya hivi inakuwa hivi. Bwana nenda kachume kitu fulani, ukitengeneza huyu mtu anapona. Na kweli akikifanya kile kitu linaenda jambo kama kawaida. Tayari anaanza kuwa bwana, mimi na uganga majini, na uganga majini. Baada ya muda wakichoka kuishi katika koo zake, wanaanza kumletea visasi. Ndio unakuta pale mganga anaanza kutembea na mteja, mganga anafanya kitu fulani, mganga anafanya kitu fulani. Kumbe kuna wale viumbe walianza kumuongoza yeye mwenyewe bila kufahamu. Mwisho wake wanaanza kumletea matatizo. Mwisho wake, mwisho wa siku huyo mganga anaweza akawa chizi au akaja kupata madhara yoyote. Ndugu sasa wasianze kukuhangaikia wakasema umeona majini wake ndio wamemfanya vibaya. Kumbe wale majini walitengenezwa wakakupachikia ili wakuotoe katika njia fulani, baadaye waje wakuzuru vizuri. Kwa hiyo ni mifumo ya majini. Lakini mizimu nimesema kuna maagano mnaweza mkaweka wewe au wazee, mwisho wa siku yale maagano yanashindikana kutekelezwa, ndiyo yanakuja sasa kufanyiwa vitu tofauti kwako huko na cha kufanya sasa, au tiba zake zinakuwaje? Lazima mganga ajue. Kwanza kuna njia mbili. Je, anataka kuyafunga hayo maagano yasiendelee kukusumbua, yani uondokane nayo wewe na vizazi vyako vya baadaye, au anataka kukusuluhisha baina yako na wale na yale maagano? Kwamba lazima umuulize mteja anatakaje. Mteja akikwambia bwana, mimi nataka nisuluhishe mizimu yangu nibaki nayo kama kawaida, kuna tiba zinafanyika na tunaomba mizimu kwa niaba ya kukusamehe, na kuna sadaka unazitoa kwa ajili ya. Lakini ukitaka tuvunje, kuna kitu tunakiita tosa, ambazo tosa unaandaliwa mkoba wa kimzimu. Tunakuuliza kabila au umetokea katika nchi gani. Tunaandaa kitu kinachoitwa tosa, ambao unaandaliwa ugali labda ni wa mtama au ugali wa chochote, na vitu vinakuwa katika nafaka tuna karibani 7. Vinaandaliwa michanga labda njia 7, miti ambayo inafagia ardhi 7, tunaandaa maji ya kituri, maji 7, tunaandaa maji ya mito yanayozunguka maji 7, tunaandaa pinde moja, tunaandaa nani milala ulala 7, tunaandaa labda mifupa uvinywa 7. Tukimaliza pale sasa tayari ndio tunaiandaa ile tosa, inatengenezwa na watu wanaalikwa, wanakula kama sherehe. Lakini baada ya hapo tunaandaa kama ni bahari au mto unaotembea, tunakwenda kuisafirisha ile tosa. Ile tosa inaposafirishwa inaondoka huko inapoelekea. Kama kuna mtu labda siku yuko mtoni anaona kapo imekuja imefungwa, kuna kuku juu, kuna vitu viko tofauti, anaweza akashangaa kile kitu gani? Akisema aiochukue au wa kwanza kuiona ile tosa akaipokea, akasema afungue aone vitu vilivyokuwa ndani, ile mizimu inahama kutoka mji fulani kwenda mji fulani. Ndio utasikia wale watu bwana, kuna mkoba ndo ndokea, ile mkoba umemtokea tu from nowhere, umemjia. Unakuta huyu mtu kaenda akakutana tosa porini, ile mizimu inamfuata na ule mkoba unamtunuku, anaanza kufuata yeye, anaanza kuhangaika sasa, mara kapotea, mara kwa hivi, anakuwa mganga. Lakini uganga si wa kukabidhiwa, uganga wake si wa kupewa, uganga wake si wa kusomeshwa, bali uganga wake umemtokea tu from nowhere porini, au umemtokea tu kwa ukumba sehemu, kwamba kuna mtu kajivua kutoka koo fulani amesafisha, lakini kuna kona. Siku zote tosa inapoondoka lazima tu itapokelewa na mtu yoyote. Yaani lazima unakuta tu mvuvi kaona likapo, kajua kuna pesa, anaenda kufunua, hajui chochote, anapofungua ina maana anaupokea sasa ile tosa ije. Kama ikishtoka hapo akishamaliza ndo anakuwa sasa mganga hatari. Unajikuta huyu jamaa ndugu zake wote sio waganga. Huyu uganga umetoka wapi? Kumbe ameokota tosa ambayo tayari imefungwa mizimu hii, amekwenda kupokea mtu mizimu hii. Hiyo ndo maana ya kimizimu. Lakini mizimu tunasema mizimu ni mfumo wa majini, lakini wanajitenga. Yaani tuseme kama vile majini wako katika koo nyingi. Kuna jini ambao wapo kwa ajili ya kuzuru watu tu, kuna majini wapo walevi, kuna majini wapo wazinzi, yani tuseme malaya, majini ambao hatari. Kuna majini ambao tunasema wanatamani, ndio hao tuseme wazinzi. Kuna majini wanamcha Mungu, kuna majini ambao wapo kazi yao ni uganga, kuna majini wapo kazi yao ni wizi, kuna majini wapo kazi yao ni uongo, kuna majini wapo kazi yao ni kuharibu. Yaani majini wapo katika mifumo mingi. Lakini mizimu kazi yake ni ulinzi, kulinda koo fulani. Yaani ndio wale tunasema hata katika majini wapo wajini walinzi, kazi yao ni kulinda kama ni miji, kufanya nini, ndio hivyo. Kwa hiyo mizimu imejitenga. Mizimu kazi yao ni kuongoza watu ili wasije kupata madhara fulani, lakini ukiisumbua kazi yake ni kukuadhibu wewe unaowasumbua. Vitu kama hivyo jamani. Nafikiri jibu nimelijibu kama ipaswavyo, na kama kuna maswali mengine mtaniuliza, lakini Hayo kidogo niliyoongea ni machache, lakini nilisema kuna majini wale ambao wanaingiaga wenyewe, hao kazi yao ndio hivyo. Utakuta mwanamke akiingilia na mtu hajisikii raha, hajisikii nini, lakini raha yake anaipata usingizini usiku kwenye njozi, kwamba anafanya tendo mpaka anamaliza raha mstarehe. Na mwanaume hivyo hivyo anafanya huko, lakini akija kukutana na mkewe unakuta haelewi, kazi ngumu, anakunywa dawa za nguvu mpaka anamaliza karibu maviroba na viroba, nguvu haziongezeki, ziko pale pale. Hapa kuna mfumo wa huyu jini, kazi yake ni kukumaliza taratibu bila wewe mwenye kujua. Jitafuta, jihangaikie, uondoe tatizo, usipunguze tatizo. Maana kuna kupunguza tatizo na kuliondoa tatizo. Kupunguza tatizo ni lile unakuchukua mkongo, umejiweka dakika mbili tatu, umeona uko vizuri, kesho hujapata mkongo, shughuli hamna. Sasa ile kumaliza, ile kupunguza tatizo. Kumaliza tatizo, uwe una mkongo huna mkongo, shughuli iko pale pale, watoto wanaenda dukani, mzee huko kama kawaida, mambo yanakwenda moto, watu mzee, nyumba zinaungua bila kiberiti. Kwa hiyo ni hivyo jamani. Waza, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.